Vyombo vya usalama vilivyopo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ambavyo vinatoa huduma hapa airport, kwa maana ya jeshi la polisi, idara ya uhamiaji na jeshi la zimamoto na uokoaji, kuona jinsi ambavyo wanatoa huduma kwa kiwango gani na kuangalia kama kuna changamoto ambazo zinakabiliana katika utekelezaji wa majukumu yao tuweze kuzichukua kama wizara na kuzifanyia kazi. Lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wetu na wageni ambao wanaingia hapa kwa wingi sana. Tumegundua wageni wanaonekana kuingia kwa wingi sana, inaonekana ile Royal Tour imefanya kazi vizuri, hata na mapato yameongezeka ya makusanyo. Kwa hiyo nilitaka nije nijionee changamoto hizo na jinsi ambavyo vyombo hivi vinatekeleza majukumu. Hilo ndilo lilikuwa kubwa, ajenda ya kulipeleka jeshi la polisi karibu na watu, na hii mashahidi juu ya hatua mbalimbali ambazo serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Mama Dr. Samia Suluhu Hassan ambazo wamechukua kuweza kutimiza azma hiyo ya serikali. Moja, mmeona jinsi ambavyo tumepeleka askari katika kata mbalimbali nchini. Tumeona jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais ameelekeza na tukafanya kazi maelekezo yake ya kupeleka vyombo vya usafiri mpaka ngazi ya kata. Tumeona jinsi ambavyo serikali imetenga bajeti ya aina yake ya kihistoria kwa ajili ya kupeleka fedha za matumizi kwenye vyombo vyetu katika ngazi mpaka za kwenye kata. Lakini tumeshuhudia jinsi ambavyo mwaka huu tunakuja na mpango kabambe wa ujenzi wa vituo vya polisi katika kata zote nchi nzima, ili vyombo vyetu hivi hasa jeshi la polisi liweze kufanya kazi zake vizuri, ushirikiano na watu ambao inahudumia, aidha raia au wageni, ni jambo ambalo ni muhimu. Ushirikiano wao kwa maana ya kutoa taarifa za uhalifu, hata ushirikiano wao wa hali na mali. Wakati mwingine tumeshuhudia jinsi ambavyo wananchi wanajitolea kujenga, kutafuta maeneo, wakaanza hata hatua za awali za ujenzi wa vituo vya polisi, nyumba za askari, na serikali inaenda kuongeza nguvu zake. Kwamba hii dhana sio tu katika ngazi za chini, hata katika ngazi za mazingira kama haya ya viwanja vya ndege, kwamba leo hii tumeshuhudia uwekezaji ambao umefanyika hapa na sekta binafsi unaenda kutoa mchango mkubwa sana katika kutimiza azma hiyo ya ushirikishaji wa watu, ama wawe raia ama wawe wawekezaji katika usalama wao. Na moja katika mfano mzuri leo hapa tunaona kuna makampuni binafsi yamewekeza hapa, wamekuwa wakitoa mchango mkubwa sana katika kuimarisha usalama wa nchi yetu. Wanapozungumza usalama wa nchi, unaanzia kwanza kwenye malango makuu ya kuingilia ambayo ni viwanja vya ndege na bandari. Kwa hiyo hawa wawekezaji binafsi ambao wako hapa airport wamesaidia kutoa taarifa nyingi sana zilizosaidia kukamata wahalifu wengi hapa airport. Wamesaidia kuimarisha miundombinu kwa ajili ya vyombo vyetu vya jeshi la polisi, jeshi la uhamiaji kufanya kazi zao vizuri zaidi za kudhibiti usalama wa raia na watu wao kwa ajili ya maslahi ya taifa. Tuna haja ya Watanzania kuheshimu wawekezaji na uwekezaji, faida zake si tu katika uchumi wa nchi kwa maana ya ajira, kwa maana ya kodi, lakini hata katika usalama.
Kutokana na ongezeko la wingi wa watu, lakini pia shughuli za kiuchumi, serikali iliona haja sasa ya kupeleka vituo vya polisi katika kata, na ndio maana tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo ameangalia eneo hili la usalama na tunaona anatoa ajira. Hiyo yote ni katika mkakati wa kuongeza nguvu kwa maana ya rasilimali watu, lakini kuweza kuvihudumia na kuongeza vile vituo vya kata vinavyoonekana vingine vimeshapanda hadhi kwa ajili ya wingi wa watu viweze kufanya kazi masaa 24, lakini vina uchache wa askari na miundombinu mingine. Sasa wapo askari wanafunzi wanafundishwa, wakihitimu ina maana wale wanaenda kuongezeka. Malengo yetu ni kuwa na idadi kubwa ya askari, kwa sababu askari hao wanavyoajiriwa, kama mnavyoona tukitangaza kwamba tunahitaji kuandikisha askari, tunaenda kwa umri. Kwa hiyo wakistaafu wanastaafu kwa umri. Kwa hiyo wingi wake unakuwa ni mkubwa. Lakini kwa sasa tunamshukuru Mheshimiwa Rais ametoa ajira na tutashuhudia askari wanaenda kuongezeka, basi tutaenda kuhudumia wananchi wote. Lakini katika dhana hiyo hiyo ya kuwashirikisha wananchi, Sisi jeshi la polisi tumejipanga kwa kupeleka askari kata, na ndio maana unaona tuna vikundi vya ulinzi shirikishi, kwa maana kwamba jukumu la ulinzi na usalama ni la kila mwananchi, sio jeshi la polisi peke yake. Kwa hiyo tuna multiply namna gani nguvu ya kuimarisha usalama ni kwa kuandaa na kuwashirikisha wananchi ili waweze wao wenyewe kujilinda, na jeshi la polisi likishirikiana nao, basi tunakuwa tumeimarisha usalama kwenye maeneo.